Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy ameamua kukizungumza katika mitandao yake ya kijamii, ikiwa tayari ni siku yake ya birthday imeshapita, na kama unavyoelewa ni kwamba Harmonize bwana ana umri wa miaka 32. Lakini Harmonize bwana yuko na deni kwa mashabiki zake, maana tokea mwaka uliopita akiwa na umri wa miaka 31 ni kwamba Harmonize aliahidi kwamba atatoa album, lakini at the end of the day ni kwamba siku zimekuwa zikizidi kwenda na Harmonize hajaachia hiyo album mpaka leo, jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwamba bwana, swala la au sakata zima la Harmonize kuachia album limeishia wapi? Kwani kila mtu alikuwa anasubiri kuona hiyo moment ambayo Harmonize ataachia album yake. Na kwa mujibu wa jinsi ambavyo tumefuatilia hili swala kwa karibu kabisa, tumegundua kwamba kama unakumbuka vizuri, sababu ya Harmonize albamu yake kuitangaza kwa jina la 31 the Album ilikuwa imebeba ujumbe mzito tu kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. Harmonize bwana ameiita 31 the Album kwa sababu ya kwamba albamu hiyo ameipa jina hilo kwani ni ilikuwa inahusiana na maisha yake kwa ujumla tokea alivyozaliwa mpaka kufikisha umri wa miaka 31. So Harmonize ameamua kuiita albamu yake hiyo 31 the Album kwa sababu hiyo tu kwamba albamu yake bwana inaendana na umri wake. Sasa hivi hapa na miaka 32 na mpaka amefikisha umri huo wa miaka 32 ni kwamba Harmonize alikuwa hajapata moment ya kurelease hiyo album. Sasa ukifuatilia vizuri utagundua kwamba Harmonize bwana alitakiwa awe ameachia album akiwa na umri wa miaka 31 na album ilikuwa inaendana na umri wake, ndio maana akaipa jina hilo la 31 the Album. Sasa hivi ana miaka 32. Je, ataiachia album hiyo kwa jina hilo hilo la 31 the Album kulingana na umri au atabadilisha iwe 32 the Album? Kutokana na kwamba sasa hivi tayari ameishavuka na miaka 32, hana miaka 31 tena kama the way ambavyo alivyokuwa ameahidi kuachia album yake hiyo na kuipa jina hilo kutokana na umri ambao alikuwa nao kwa wakati ambao ameplani kuachia hiyo album. So mijadala bwana imekuwa ni mingi kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize kwa karibu na mashabiki ambao walikuwa wanasubiria album hiyo Harmonize aweze kuirelease, lakini baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa tofauti bwana, ni kwamba Harmonize mwenyewe kuna video yake ameiposti siku yake ya kuzaliwa mnamo March 15, ambapo katika video hiyo ambayo ameifanya Harmonize bwana amezungumza kuhusiana na issue nzima ya the way ambavyo wadau walivyo bless au wadau walivyoamua kumuwish happy birthday na vitu vingine kama hivyo. Huku katika video hiyo kuna moja kati ya comment ambazo zimekuwa highlighted, na comment hiyo inaulizia kuhusiana na swala zima la album yake hiyo ambayo alikuwa ameahidi kwa mashabiki zake kwamba anakuja nayo. So Harmonize bwana amerekodi video mbalimbali akiwa anazungumza mawili matatu, hebu msikilize hapa.
I hope you're all doing good. And kindly, humbly, I just want to say thank you so much for your birthday wish. It feels amazing. It shows how a human being I am, you know? Friends, families, my close friends, you know? It means a lot to me. Glory to God. God is the greatest. And yeah, it feels better. It feels good. And I can't thank you enough, man. I appreciate your love and support. This is Konde Boy. I love you, number one.
Ya, So huo ndo ulikuwa ujumbe wa Harmonize ambao ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumzia swala zima la album yake, sorry, akiwa anazungumzia swala zima la birthday yake. Hapo ndipo kaja mdau akaweka comment ambayo inahusiana na issue ya album, ambapo hapa bwana, kwa mujibu wa vitu ambavyo tumeviona ni kwamba mdau huyu amekuja hapa ameandika kwamba Harmonize ametimiza miaka 32. Mashabiki wanauliza kuhusiana na album yake ambayo inaitwa 31 the Album. E bwana, moja kati ya maswali ambayo tumekutana nayo huku au peji hii hapa imekuja kufafanua kiundani zaidi, ikiwa imeandika kwamba msanii Harmonize mnamo Machi 15 ametimiza umri wa miaka 32 akiwa na deni la kutoa album ambalo la mwaka jana aliyokuwa ameahidi mnamo mwaka huo, yani mwaka jana, pindi alivyokuwa ametimiza miaka 31 akiwa ameipa jina album hiyo 31 the Album. Sasa kwenye moja kati ya comment ambazo amejibu, ambayo Harmonize ameijibu kwa shabiki wake, Harmonize amesema kwamba albamu yake ya 31 the Album tayari imeshakamilika na ameamua amesha ikusanya kwa msambazaji tayari kwa ajili ya kuiachia, na sasa hivi anaandaa toleo jingine la 32 the Album. Harmonize ameongeza kuwa kwa sasa hivi bwana ana utulivu kiakili kwa sababu ya kurudiana kwake na Kajala na kumemfanya aongeze umakini wa kuandaa mziki mzuri zaidi na kutoa hiti zaidi. Lakini pia vile vile hapa bwana, kuna peji nyingine wakiwa wameripoti wameandika kwamba bwana, aliyemfundisha Harmonize Kiingereza kiukweli anatupa tabu sana kumwelewa. Aliyemfundisha Konde Kiingereza anawaboa baadhi ya watu. Peji nyingine hii hapa kupitia kurasa wake mwenyewe ameandika kwamba born on Ramadan, born on Lent, born on Sunday, what a superstar, plus 1 32 years. Harmonize ameandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Wadau wengine pia ambao wamekutana na video hizi za Harmonize akiwa anatembea na kuzungumza hayo maneno wamekuja wameandika kwamba bwana, mimi nilifikiria sio yeye. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanamuziki Harmonize amewashukuru mashabiki wake wote wa karibu kwa kile walichokifanya katika siku yake ya kuzaliwa. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kuhusiana na swala zima la Harmonize kutimiza umri wa miaka 32 katika siku yake ya birthday. Mambo ni mengi kama nilivyokuletea. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.